Tulilokuwa nalo wale waliokuwepo toka jana, tuna somo namna ya kutoroka au kuponyoka kutoka katika kongwa la umaskini. Na nikakueleza nikasema kwa nini tunazungumza hili jambo. Kwa sababu ndio kitu pekee, ndio kitu pekee, ndio kitu pekee, ndio kitu pekee atakachokitumia adui katika kipindi cha mwisho kulidhibiti kanisa. Narudia tena, ndio kitu pekee ambacho adui anakitumia na atakitumia kulidhibiti kanisa. Na kwa waliokuwepo jana tulianza kuzungumza kwamba tunapozungumza habari ya umaskini hatuzungumzi habari ya kutokuwa na fedha peke yake. Tunaenda sawa sawa. Na kwa sababu nilikueleza, nilisema kutokuwa na pesa ni kasehemu kadogo tu ka umaskini, na sio kila aliye na pesa asiye na pesa ni maskini. Kuna watu hawana hela lakini sio maskini. Tunaenda sawa sawa. Kwa nikakueleza kwa wale waliokuwepo nikasema ninapozungumza habari ya umaskini ninazungumza habari ya entity, habari ya dude linalojitegemea, linaloweza kuleta chaos, linaloweza kuleta majanga, linaloweza kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu kwa namna ya ajabu. Na nikakueleza nikasema matatizo yetu mengi sana tulio nayo yanasababishwa na hili dude linaloitwa umaskini. Na kwa sababu Wakristo tafsiri ya umaskini ni moja tu, nilisema jana kwa waliokuwepo. Sasa narudia vidogo hivi kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo ili tuende pamoja. Kwamba Wakristo tafsiri tulio nayo ya umaskini, na hata tukiingia kwenye maombi ni kile kitu kimoja tu tunawaza kwamba tumezaliwa kwenye familia maskini, hatuna kitu, hali zetu ni ngumu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu ili tutoke kwenye hali zetu ngumu. Uko sahihi kuwaza hivyo, lakini hapo unakuwa ushughuliki na umaskini. Tunaenda sawa sawa. Hapo unashughulika na uhitaji, na sio kila uhitaji ni umaskini. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo hapo unashughulika na uhitaji. Tuko pamoja watu wa Mungu? Umaskini ni dude kubwa, na ninataka nilipe ukubwa wake, nikuelezee kwa undani, alafu nikuonyeshe sasa tunatoka.